Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidum majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala wa atiu Allaha wa rasula la'allakum turhamun. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyozungumza katika hutuba yetu ya mwanzo, tulimalizia kwa kusema Allah anasema rehema, rehema, ameletwa mtume iwe ile rehema, na yoyote ambaye hatofuata maelekezo ya mtume, akafuata shahawa nafsi, mapendekezo ya nafsi yake, vile moyo wake unataka, akaona hivyo ndio afanye, akayaacha ya mtume, basi hii rehema kwake yeye haitomfika. Rehema itamfika yoyote, yoyote itamfika rehema ya mtume yule ambaye atatii. Atiu llaha wa atiu rasul, atiu llaha wa rasul la'allakum turhamun, mtiini Mwenyezi Mungu, mumtii na mtume ili mpate kurehemewa. Kwa hivyo rehema kumbe ipo katika utii. Yoyote atakayekaa katika dunia hii akajifanya yeye ana nguvu ya dola, akajifanya yeye ana silaha kali, akajifanya yeye ana jeshi kubwa, kwa haya Mwenyezi Mungu ya kutii kwa Mwenyezi Mungu na mtume akayakataa. Kwa hivyo yeye rehema atakosa rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakosa ile sababu ya rehema ya kuletwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunasema kama atakosa ile rehema, basi kitakachoenda kwake ni nakama. Leo wazungu, Marekani sasa naye ameingia ndani ya nakama, Mngereza naye ameingia ndani ya nakama, Mfaransa ameingia ndani ya nakama, na waliobakia wengi waliopitia mtelezo huo wakayakataa ya Mwenyezi Mungu, wakakataa ya mtume, wao wameingia ndani ya nakama. Na tulisema katika hotuba zetu zilizopita, tulisema maneno yafuatayo. Tulisema hivi, Mwenyezi Mungu, na haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, sio ya kwangu. Mwenyezi Mungu anapomuona mwanadamu amekataa kutii, na sasa akafikia hatua Allah anataka kumtia adabu huyu mwanadamu, kamuumba, akampa sharia zake, akamwekea vitabu, akamwekea mitume, lakini huyu mwanadamu hivi vyote akaacha. Sasa Allah anachofanya humnyang'anya akili, halafu akamtia ndani ya balaa. Ataingia ndani ya balaa mtu huyo mpaka amalizike sawa sawa. Atakapomalizika sawa sawa, akiona Mwenyezi Mungu sasa huyu hapa nilipomfikisha panatosha, atamrudishia akili zake. Akimrudishia akili zake, yule mtu sasa atashangaa, imekuwaje? Mbona mimi nilikuwa nasikia naambiwa na wenzangu nisifanye hivi itakuwa hasara kubwa, nisifanye hivi itakuwa hasara kubwa, mbona nimekaa mpaka nimefikishwa hapa, ilikuwaje? Kumbe Allah alinyanyua zile nafsi, ile akili yake aliiondosha. Alipoiondosha akawa mpumbavu. Ndio leo Marekani, Ufaransa, Uingereza na wenzao wote hawa viongozi, na mtume ndio alivyosema Mwenyezi Mungu, yaani wanaongozwa wale wenye akili, zinachukuliwa akili zao. Hawa viongozi hawa walizopewa hawa nchi, sio kwamba hawana akili, wana akili, lakini akili zao tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziondosha. Sasa wapo kama machakaramu, wako kama wendawazimu, wako kama watu walioghafilika na kila kitu. Wao ndani ya fikira zao wanaona vita ndio vitawaleta ndani ya salama, kumbe vita ndio vitawaingiza ndani ya balaa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala huwanyang'anya akili, halafu akawaingiza ndani ya balaa. Wataingia ndani ya balaa, wataingia ndani ya balaa mpaka ile siku Mwenyezi Mungu akiona kwamba sasa hawa ishawashusha. Walikuwa juu katika dunia, sasa wako chini. Walikuwa wana mali, sasa mali hawana. Walikuwa wakisikilizwa na ulimwengu, sasa hawasikilizwi tena. Sasa wamebakia nini? Wamebakia mapumba tu, hawana kitu tena. Hapo sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala watarudishiwa akili zao kina Netanyahu.
Watarudishiwa hawa Joe Biden, watarudishiwa Waingereza, watarudishiwa. Lakini wakirudishiwa zile akili zao, sasa ndio watatanabahi, mbona imekuwa hivi hivi? Sisi tulikuwa hatuna watu wa kuturudisha nyuma, mbona walikuwepo? Kwa nini tulikaa sisi tukashindwa kurekebisha mpaka ikafika hapa? Lakini sasa wakirudishiwa au wakakubali sasa, itakuja wakati watakubali kwamba sasa tukae, sasa tukae tuzungumze. Maanake zile akili sasa zisharudishwa, washaona wakirudishiwa akili wanaona hasara iliyopo. Watu wao wengi wamekufa, mali zao nyingi zimekwenda, na bado kama anavyosema Mwenyezi Mungu, watatoa mali zao, watatoa hali zao, watatoa kila kitu ili wao wawe juu, lakini hazitawasaidia kitu, watashushwa tu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile walikuwa hawana kitu. Kwa hivyo Allah, hawa kina Netanyahu, Joe Biden na wenzake wote sasa hivi wamenyang'anywa akili. Kama wamenyang'anywa akili, dunia sasa ile inayopenda haki ijue inapambana na wenda wazimu, watu ambao Allah ameshawanyang'anya akili, na siku akiwarudishia akili itakuwa sasa khalas, wamekwisha, wamekwisha. Wanalaumika. Wewe tizama leo sisi wa Afrika tunasema kwamba eti wa Marekani ndio wenye demokrasia. Yaani sisi wenyewe tunashindwa kukubaliana na nchi na wenyewe kwa wenyewe kwamba hii nchi yetu au hizi nchi zetu tuziongoze vipi. Wanashindwa. Wanaona waende wapi? Waende Marekani, waende Ufaransa, wakadai haki za ambazo wao wanasema wanazikosa katika Afrika. Lakini wewe jiangalie leo Wayahudi wanaandamana, wanamwambia Netanyahu kwamba hatutaki vita. Wayahudi mamilioni kwa mamilioni, Waingereza wanaandamana na kwa malaki na malaki, Wafaransa wanaandamana, hatutaki vita, kwa sababu wao hawajanyang'anywa akili, wana akili. Kwa hivyo wanajua kwamba sasa hivi vita vinatutia kwenye shari na vitatuharibia maisha yetu na vitatupeleka kwenye umaskini. Wanaandamana na wao. Tunasema sisi wa Afrika kwamba hawa Mayahudi, hawa Waingereza, wa Marekani, hawa wana nini? Wana demokrasia. Lakini nchi zao, watu wao wameandamana kwa maelfu, lakini viongozi hawa hawa ambao Afrika wanatoka wanawafuata eti wawasaidie ndani ya nchi zao kufanya demokrasia. Viongozi hawa hawa kwao wao wameshindwa kufanya demokrasia, watu wao wanapiga kelele. Wamepewa demokrasia moja tu, wamepewa demokrasia ya kuandamana na wamepewa demokrasia ya kupiga kelele ndani ya mabarabara, lakini lengine hakuna. Marekani anafanya anavyotaka na watu wake hawataki. Netanyahu anafanya anavyotaka na Wayahudi wanalia hawataki. Lakini leo maskini wa Afrika tuwajinga, tuwapumbavu, hatuna maarifa. Hawa watu waliokushashindwa kuweka demokrasia ndani ya nchi yao, eti sisi ndo tunawafuata, tunasema watatusaidia. Ndugu zangu, sasa hivi ulimwengu unapigana na wendawazimu, watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshanyang'anya akili zao. Kwa hivyo tuelewe, lazima tuwe na uvumilivu wa kutosha. Allah ameshafanya rehema yake pale ambapo panatengenezwa sababu ya watu waharibikiwe, wao wapate nguvu. Mpaka sasa Allah kazuia na wanapata vipigo vizito vizito, lakini kwa sababu hawana akili. Kama alivyosema Mtume, Allah akitaka kuiadhibu jamii fulani kutokana na balaa na matatizo anayoyafanya, huwanyang'anya akili wale wenye akili, akapitisha kadari yake, wakaumia watu wale, wakaumia, manake walikusudia ubaya, wataumia, wakaumia, wakaumia mpaka siku ambayo akitaka mwenyewe Mwenyezi Mungu kwamba sasa hapana, hawa nimeshatia adabu kubwa, anawarudishia akili wale viongozi wa juu, halafu anakuja kutizama kwamba mbona sisi tumezifikisha nchi zetu za namna hii? Mbona sisi tumewaulisha watu wetu kiasi hiki? Mbona sisi hivi? Mbona tumefanya hivi? Kwa nini? Lakini hayo sasa yanakuja baada ya Allah kuwarudishia akili, na hatowarudishia akili mpaka wawe amewapa kisago cha sawasawa. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe na kila aina dunia hii sasa, tujue kwamba wenye akili wanapambana na wendawazimu. Kwa hivyo sisi wenye akili, kwa yoyote atakayokuwa, tuwe na subira na tuwaombee wenzetu waliokuwa mbele. Tuwaombee wenzetu waliokuwa mbele ushindi, na inshallah katika vita hivi inshallah itaanguka dunia, itaanguka dunia ile walioishika akina Marekani na kina Netanyahu.
Hawa mapaka machume hawa wakuua watu, itawatoka tu na mpaka itakuja katika mikono ya watu wa haki. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, tunakuomba uwasaidie ndugu zetu wa Palestina, uwaangushe madhalimu. Na mara wewe umetuambia kwamba hawazidi, hawawezi wakashinda madhalimu vyovyote itakavyokuwa. Tunaamini maneno yako na tunajua kwamba iko siku na iko saa madhalimu wataanguka. Mwenyezi Mungu, waangushe hawa madhalimu na haki yako isimame katika dunia. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.